Ndaka Online TV.
Mimi niko njema kama unavyoniona. Mimi mzee wa shombo natema shombo. Ukitaka shombo na mimi nakupa shombo. Ukileta shombo nakupa shombo.
Jana mlikuwa bora sehemu gani kaka hadi mmetoa sare nzuri na mwanzo hadi mwisho mlikuwa na uhai Young Africans?
Sio tulikuwa sehemu gani bora? Sisi kila sehemu ni bora. Umenielewa? Kuanzia golikipa, ulinzi mpaka safu ya ushambuliaji yote ni bora. Umenielewa? Sema tu wana bahati wale madogo.
Kwa nini?
Wale JS Kabylie wana bahati.
Bahati yao ipo wapi?
Bahati yao walipokuja kupata sare na Yanga, walivyoanza kurusha chupa na mchezo ukasimama. Pale ndo walipunguza tempa ya Yanga. Na walishaona kwamba Yanga anaenda kutufunga. Nini tukifanye tusimamishe mchezo? Pale ndo walitutoa mchezoni. Ila vinginevyo tulikuwa tunawalamba.
Unaonaje falsafa ya mwalimu Mreno ambaye ameendelea kuwa na kitu kizuri kwa Young Africans, anafanya mazuri hadi wana Yanga wanamkubali sana. Falsafa yake unaionaje?
Enzo Maresca. Unamjua? Kocha wa Chelsea.
Namjua.
Unamjua? Unamjua yule? Unajua msaidizi wake ndio huyu hapa, Pedro Gonçalves.
Msaidizi wake ndio huyo alikuwa huyu.
Ndio huyu sasa. Alikuwa huyu.
UCHEBE. Kwa maana kama mmechukua kitu Chelsea.
Sasa hela baba. Hela. Yaani siku zote ukiwa na hela unafanya jambo lolote.
UCHEBE, bilioni 100 ndio umepeleka kule yote.
Wewe vipi? Blaza. Yanga na England sasa hivi hatuzungumzi mbali. Vikao vyetu havichezi mbali.
Kwa nini useme hivyo?
Umenielewa? Engineer ni nani?
Ni katibu wa mpira wa miguu duniani lakini.
Mjumbe wa kamati ya utendaji mpira wa miguu duniani, sio mpira wa mchanga, sio ufukweni, sio baharini.
wa miguu duniani, na vijana wote,
Umenielewa?
Wote duniani.
Wewe ni kijana mzee?
Mimi kijana.
Nakuuliza wewe kijana mzee?
Mimi ni kijana.
Uko chini ya Engineer Hersi.
UCHEBE, watu wengi sana wameona performance yenu mzuri, lakini wengi wao wamelalamika striker ni bado. Wewe umeliona hilo kwa timu ya Young Africans kukosa na striker?
Timu gani ina striker?
Eh?
Timu gani ina striker?
Kwa nini sema na
Ngoja taratibu. Yanga haina striker. Timu gani ina striker?
Watu wanasema na leo Simba na striker, nani na striker?
Simba ina striker. Ina magoli mangapi kafu?
Mpaka sasa hivi magoli.
Ah, ngoja. Ina magoli mangapi kafu?
Hajafunga magoli.
Eh?
Hajafunga magoli.
Ana clean sheet ngapi kafu?
Clean sheet.
Eh.
Ana.
Eh?
Ana clean sheet.
Ah. Ana pointi ngapi?
Ana point.
Sasa hiyo jeuri ya kumfananisha Simba na Yanga mmetoa wapi?
Mashabiki, baadhi ya mashabiki wanazungumza hivyo wa Simba wanafananisha na Young Africans. Nataka nijue wewe unaonaje amcompare na Young Africans, na kama amcompare na Young Africans mnacompare na nani?
Akili zao zina virutubisho.
Wenyewe wanavyosema.
Ah, nakuuliza. Akili zao zina virutubisho.
Mimi naona wana virutubisho. Kwani niambia wana virutubisho? Wewe unaonaje?
Eh?
Wewe unaonaje? Akili zao unaona zina virutubisho?
Wewe unaona wako sawa? Yaani wewe ukiwatazama tu wako sawa.
UCHEBE, ukisema hivyo unamaanisha kwamba Yanga kukompea mtu na timu na timu ni kwamba timu iwe na matokeo mazuri, iwe na clean sheet. Sio unamaanisha hivyo?
Sasa unafananishaje kitu kizuri na kibovu?
Kwa mpaka sasa mna clean sheet mbili.
Ndio maana kuuliza, unafananishaje kitu kizuri na kibovu?
Mashabiki ndio wanasema hivyo.
Mashabiki gani? Wa timu gani?
Timu pinzani.
Timu ipi pinzani?
Simba.
Sisi mpinzani wetu Chelsea labda. Umenielewa? Au JS Kabylie au National Real labda. Au AS FAR Rabat. Tufanye hivyo.
Wewe ushapanda chati sasa hivi.
Sasa wewe unatufananishaje na Simba? Unasema mpinzani wangu. Simba nimemfunga mara ngapi?
Mara sita mfululizo.
Ana akili? Eh? KMC nimecheza naye nimemfunga goli 4, sio?
Nne, nne.
4. 4-1. Nimerudi naye kwenye friend match kanifunga 3-2. Kakataa uteja. Simba iwe mchana, iwe asubuhi, iwe jioni, ananipa tu.
Kwa hiyo ndio inatosha kujulisha nani ni bora nani sio bora.
Sasa unasemaje Simba ni bora kwangu?
Kwa bora Simba na KMC, bora KMC.
Eh? KMC ni bora kuliko Simba.
UCHEBE, tuzungumzie ile hapa. Baada ya kupangwa makundi, watu wengi walianza kusema wala watoboi, kundi lao ni gumu sana na sisi jepesi, lakini sasa hivi wamebadilika. Baada ya kusema ilikuwa vice versa. Kwa nini nadhani, kwa nini kwa ubora wa Yanga ndio mpaka waseme vile, au kitu gani kimepelekea vile UCHEBE?
Kundi bado ni gumu na ni kundi bado la kifo. Muuaji ni Yanga.
Muuaji sio anayeuliwa tena.
ni Yanga, Muuaji ni Yanga. Ndio maana hata wao wenyewe walisema mapema ile kundi la kifo, ile kundi muuaji ni nani?
la kifo, Mwanzo walikuwa mtaji Young Africans.
Jana JS Kabylie nacheza naye, tumemaliza mpira dakika 90, anauliza wale wasimamizi kutoka CAF,
Anaulizaje?
Hii ni Yanga ya wapi? Hii
ni Yanga ya wapi?
Wale wanasema hii si ya Tanzania. Kwenye ligi bora kwa ubora, ligi bora nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Ambia hapana. Hapana.
Wewe alizani ya wapi Young Africans?
Walikuwa wanakataa.
Walikuwa wanajua ya wapi?
Walikuwa wanajua anacheza na Atletico Madrid.
Wao walijua anacheza na nchi ya Hispania huko.
Yes. Yes. Kabisa. Yule kocha wa JS Kabylie, mpira umeisha, akamfuata Dumbia. Akamwambia Dumbia, uko Tanzania? Akamwambia ndio.
Ona sio hadhi yako cha Tanzania wewe. Wewe ni Atletico eh?
We. Akamwambia bana, nilipata taarifa unaenda Arsenal. Nilipata taarifa unaenda.
Kwa sababu gani amfuata Dumbia anamwambia apate taarifa kwamba anaenda Arsenal? Kutokana na kiwango.
Kiwango bora sana. Kiwango bora sana. Na bado kuna kiongozi.
Kuna kiongozi.
Yule wa JS Kabylie.
Ndio.
Kamfuata Pacome.
Anamwambia nini?
Unajua asilia ya Pacome Zouzoua ni kule Algeria.
Ndio.
Wazazi wake
wa Algeria.
Wakamwambia, kwani wewe Man City umetoka lini? Man City?
Haupishi kama baba.
Sasa unabisha nini?
Wale mwambia Man City umetoka lini? Wale jua anacheza na Erling akina Haaland kule.
Yes, yes.
Chebe huyo.
Yes. Yaani game imeisha. Wachezaji wanafuatwa. Hapa Pacome anawaambia, unajua Yanga sasa hivi standard walioiset ni ya kushindana na England. Afrika huko hatuoni timu ya kushindana nayo.
Kwa nini?
Yule kocha sasa mazungumzo yule kiongozi wale JS Kabylie anaambia kumbe hata si kutoa sare na nyinyi tumejitahidi.
Kutokana na performance walioionyesha.
Yanga. Yanga. Wewe unaichukuliaje?
Yanga unaiona wapi?
Ndio maana nakwambia Pacome anamwambia yule kiongozi wa JS Kabylie, Yanga standard walioiseti ya kushindana na England. Kiongozi yule anamjibu, kumbe hata sisi kutoa sare na Yanga tumejitahidi. Akamwambia yes, you have good performance. Yanga sio kushindana. Target yetu tulikuwa tunakuja kuchukua alama 3.
Bwana, baada ya kutoa sare jana, watu wengi wakaanza kutapika utabiri na kuna asilimia kama 80 mnakutana na National Ahly. Kwa performance ile, una mashaka yoyote na timu yako kukutana na National Ahly?
Naomba nikuulize. Yanga na alama 4. National Ahly na alama 4. National Ahly mechi mbili zote, game zote mbili ameruhusu goli. Hana clean sheet. Uongo kweli?
Kweli.
Yanga mechi mbili zote kacheza na Waarabu.
Ana clean sheet.
Ana clean sheet zote game mbili. Unamuona National Ahly akimzuia Yanga?
Naona kutakuwa na bato kubwa sana.
Yanga tukishamfunga tu basi. Na dirisha la usajili linafungwa hapo hapo.
Ukishafunga na dirisha la usajili
National Ahly linafungwa hapo hapo.
Mashabiki wa Young Africans mnatamba sana sasa hivi. Lakini tuongee kisoka. Sehemu gani Young Africans boresho zaidi Uchebe?
Hakuna sehemu ya kuboresha. Labda viongozi tu watakavyoamua kutupa bonus yao. Lakini Yanga kila sehemu tuko poa. Kama tunaweza kutoa sare na JS Kabylie kwake. Kwake. Tunamfunga AS FAR Rabat hapa. Simba amecheza na Raja Casablanca amefungwa, RS Berkane amefungwa. Mtetezi nimeenda mimi nimemfumua. Tena AS FAR Rabat sio timu ndogo. Ndio bingwa mara nyingi kule Morocco. Uongo kweli? Bingwa mara nyingi. Namfumua. Yes, Simba alikuwa anakabidhiwa vidagaa hivi, visamaki mchanga hivi, anashindwa.
Wewe ni kama mtetezi kwenye nchi, unakwenda kuitetea nchi yako.
Yes. Mo, yani ukisema football icon, you talk about Yanga.
Kweli?
Yes. Tanzania football icon, we talk about Yanga.
Unadhani vitu gani vinapelekea hadi uite Tanzania icon afu na talk about Young Africans?
Performance baba.
Performance.
Yes.
Performance ya jana lakini mmetishia watu bana.
Yeah. Na bado, yani hapa na bado.
Kuna watu
Yani, umesikia? Ile sumu ya nyoka bado haijaanza kufanya kazi. Bado. Subirini.
Wewe kama kwenye kidole tu sasa.
Yani bado. Hiyo sumu bado ipo kwenye sindano, haijakufikia wewe. Ikikufikia utaiona.
Uchebe, kuna watu wanasema kwamba pale walikuwa wanashindwa kutofautisha kati ya Mwarabu na Mtanzania pale.
Yani ndio maana nimekupa hapo nyuma kwamba yes, Kabili wenyewe walichanganyikiwa kwamba hivi nakuwaje Watanzania mnakuwa wahongo kiasi hiki?
Uongo wao upo wapi?
Mnatuambia mnacheza na Yanga.
Kumbe na nani?
Walikuwa wanafuatilia rekodi za Yanga. Alafu wanaingia dakika 90 wanaikuta Atletico Madrid.
Uchebe. Kwa hiyo walikuwa na hoji hivyo, kwa nini mnatokea Atletico Madrid?
Yeah.
Kwa nini Griezmann mbele hapa?
Na wameanzisha kampeni.
Kampeni gani?
Ya kwamba Engineer Hersi anaharibu mpira wa Afrika.
Ama.
Hey.
Anaharibu kivipi?
Sameleta Atletico Madrid hapa.
Kwa hiyo engineer kupata uongozi ameamua aharibu soka kabisa.
Wameanza kulalamika kule. Engineer anatuharibia mpira. Anahamisha Atletico anaileta Tanzania. Why? Why?
Kwenda kuendelea mbele wale watakataa kucheza na Young Africans.
Watagoma. Afrika tutatengwa. Hey, Afrika hii tutatengwa. Wasubiri.
Uchebe, nataka utoe neno moja kwa mashabiki wa Young Africans ambao leo wamekunywa chai saa 11. Hawajataka kufika hata saa 4, saa 11 wanakunywa chai pale kutokana na furaha walizokuwa nayo.
Cha kwanza mimi nataka niwaambie. Tunaomba uongozi ratiba, timu itafika lini airport na muda gani? Wana Yanga tuna jambo la kupokea timu yetu Mapema lazima tuende pale kwa sababu tuna shida sana ya kumfanyia jambo Diarra.
mapema sana. Jambo gani hilo?
Tuna zawadi sisi, kutunza mchezaji sio jambo la kushangaa.
Sasa hivi kwa Diarra tena.
Diarra we.
Diarra tena.
Wewe hujaona kazi yake.
Huu mwaka mnataka mfanyeje nyinyi?
Ngoja, wewe hujaona kazi yake.
Nimeiona.
Tuko tayari kuchanga pesa ipatikane hela ngamia.
Apate Diarra.
Mayele tulimpa ng'ombe. Umenielewa? Why Diarra?
Ashinde kupata ngamia.
Why?
Hebu tumalize na ile hapa then tufunge mjadala. Baada ya ndugu zako, maana sasa hivi kitu watani hutaki kuita mtani. Ndugu yako Simba Sport Club kutoa sare dhidi ya hao nani hao ambao walicheza nao mpaka nasahau tena.
Toa sare wapi wewe? Alifungwa.
Alifungwa goli moja.
Hey,
Alipoteza nafasi mbili za wazi kabisa. Maneno mengi akienda kwa Elie Mpanzu. Watu wengi walikuwa wanamtukana Mpanzu, lakini imekuwa tofauti kwa Young Africans. Dube amekosa kosa magoli katikati, mnakuwa mnamtunza, mnamsemea mazuri, pengine iwe fundisho kwa timu zingine hapa Bongo.
Ipo hivi bro. Umenielewa? Wewe ukitaka mfanyakazi awe mfanyakazi bora, mlipe vizuri.
Kwa nini useme?
Umenielewa? Mlipe. Mimi siwezi kuacha familia yangu na njaa. Halafu naenda kukupambania wewe mambo yako yanyoke, halafu mimi familia yako kila nikirudi nasemwa. Is never. Nishaambia Elie Mpanzu ana stress ya ndoa yake. Anapitia wakati mgumu. Wewe unategemea dakika 90 atakuwa kitu anachotakiwa. Yaani anacheza, kuna wakati akisimama akikosa mpira anakumbuka ndoa yake inavyomkanda, inavyomsema.
Kweli Mpanzu alipo ana stress pale.
Vibaya mno.
Anahitaji kusaidiwa kabisa.
Vibaya mno. Abraham Morris juzi nasikia kuna mahusiano ameingia. Siliona alichokifanya pale. Yeye na goli kafanya nini?
Kwa yale majibu ya mahusiano hayo.
Toa hela nzuri, watu walipo ndoa zao kule zipate kufurahi, uone kama atakuofa kitu kizuri.
Sijakuelewa Sijaelewa unaposema toa hela nzuri hapo.
Pacome ana mke.
Hela Kwa hiyo watu hawapewi mzigo wa kutosha pale.
nzuri. Wewe Abraham Morris leo Academy ametumia hela ngapi? Anakuja Simba analipwa milioni 2. Kweli?
Analipwa milioni 2.
Sasa wewe milioni 2 hapo ameanza mahusiano. Mahusiano yenyewe yanahitaji hela ndefu. So unapeleka 20,000 sio 30,000.
Hajachukua demu wa mtaani.
Hapo makato bado, nataka kuniambia analipa milioni 2.
Ndio maana nakwambia Abraham Morris milioni 2. Umeelewa? Take home. Take home. Yaani ukiondoa ni CCF sijui na nini na nini makato yote.
Ndio.
Anapata 700,000.
Uchebe, acha kusema.
Wewe unategemea inakuwaje? Haya, bado hajaonga.
Kwa zingatie mzigo ndo anze kulaumu bwana.
Eh, toa hela. Toa hela uone wachezaji wanavyojituma.
Shukrani sana Uchebe.